Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2020-2021 bado haujakamilika, lakini klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hesabu zao tayari zimeanza kwa msimu ujao, na tulishuhudia ikichukua beki wa maana kutokea pale nchini Kongo naye waumiza kichwa wapenzi wengi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba, na leo hii wanajiandaa kuchukua tena striker mwingine kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs wako tayari kuwapea Dar es Salaam Young Africans nyota huyu ambao tunajua Kaizer Chiefs waling'oa Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali mara baada ya aggregate ya ushindi wa mabao 4-3. Anayefanya vurugu hizo juu ya anga ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, yani Engineer Hersi Said, ambaye anafanya vurugu za kimataifa akisomba mastaa wakubwa kabisa kuanzia kina Shabani Djuma aliyemsainisha mkataba wa miaka miwili, na tukashuhudia leo akifanya safari kuelekea pale nchini Afrika ya Kusini. Taarifa zilizoandikwa hivi leo ni kwamba Hersi yuko pale nchini Afrika Kusini na atakutana na bosi mkuu wa Kaizer Chiefs maarufu kama Amakhosi, anajulikana kwa jina la Bobby Kaizer, ili kukamilisha dili la kumchukua striker Lazarous Kambole. Kambole amekuwa akikosa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza cha Amakhosi na ametaka kuondoka akihofia ubora wa striker Mserbia Samir Nurkovic ambaye aliitungua Simba kwa mabao mawili kwenye mchezo wa kwanza kule South. Na hivi karibuni ndiye amekuwa chaguo la kwanza katika kikosi hicho cha Kaizer Chiefs. Mabosi wa Yanga wakiongozwa na mshauri mkuu wa ufundi Senzo Mazingisa akishirikiana na Hersi ndio wamemaliza dili hilo la kupewa Kambole ambaye ni mmoja kati ya mastriker bora kutokea pale nchini Zambia. Yanga itamchukua Kambole kwa mkopo kutokana na urafiki wao waliotengeneza na Kaizer, ambapo hakuna shaka kwamba mshambuliaji huyo atavaa jezi za njano na kijani katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine ambayo Yanga itashiriki. Mapema wiki hii tulitoa orodha ya washambuliaji watano ambao wanatakiwa kati yao na hawa wawili wasajiliwe na haraka. Injinia ametua Afrika ya Kusini kumalizana na Kambole ambaye alikuwemo kwenye orodha ya nyota watano ambao Dar es Salaam Young Africans imejipanga kuweza kuwaongeza katika eneo la usajili. Orodha hiyo pia iliwahusisha mastriker ambao ni Fiston Mayele, Dak Kabangu, Magbi Gobago pamoja na Jean Marc Makusu Mundele ambaye naye klabu yake wameweza kumwachia. Kwa hivyo yuko huru hivi sasa na anawaniwa na baadhi ya vilabu barani Afrika. Msimu huu haukuwa mzuri wa Kambole ndani ya kikosi cha Amakhosi na hali hii imemchefua na kutaka kuondoka akishtuliwa na uamuzi wa kocha wake wa timu ya taifa ya Zambia Milutin Micho ambaye aliamua kumwacha kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Zambia, yani Chipolopolo. Lakini kama tunavyojua Yanga imeamua kuhamia kwa Kambole baada ya kufanikiwa kumalizana na beki mkongomani Juma Shabani ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya AS Vita na ni nahodha wa kikosi hicho. Usajili wa Juma aliye nahodha wa Vita umekamilika juzi jioni jijini Kinshasa kwa kusainishwa mkataba wa miaka miwili kwa dau lililobaki kuwa siri baina ya pande hizo mbili licha ya kuenezwa kuwa ni dau refu sana. Inakuwa ni safari ya tatu kwa Hersi kwenda nchini Kongo kukamilisha usajili wa mastaa wapya wa Yanga, kwani mapema msimu huu alitua jijini Kinshasa na kuwasainisha winga Tuisila Kisinda kutokea Union Maniema na nahodha msaidizi na kiungo Mukoko Serge Tonombe akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita kwa ajili ya kuiongezea Dar es Salaam Young Africans makali. Juma amekuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kusajiliwa kuelekea msimu ujao akisaini mkataba wa miaka miwili kama tulivyosema, na Yanga kwa mbali wako na wameweza kumalizana na beki huyo kwa wenye kupanda na kushuka, mwenye kasi ya kupanda na kushuka na anajua kufunga pia. Hersi amemalizana na klabu yake ya FC Renaissance du Congo ambao walikuwa wamemtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya soka ya AS Vita. Kwa hivyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Dar es Salaam Young Africans wako vizuri, nyota wawili wakianzia kufungua dirisha kwa upande wao, na mashabiki wengi ukipita kwenye social media.
Wameweza kufurahia usajili huo, hasa usajili wa Shabani Djuma ambaye alionekana kwenye mechi za kimataifa akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliopevuka sana, lakini pia mchezaji mwandamizi mkongwe katika kikosi cha AS Vita, misimu kadhaa amecheza kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo bila shaka nafasi ya Shabani Djuma katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ipo wazi kuja kucheza, na anaweza kaleta matokeo chanya katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Otherwise pia upande wa strikers, yani eneo la forward line, pia Yanga wanaonekana kujaribu kuliboresha, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo Yanga wamekutana nazo msimu huu ni kushindwa kupata watu ambao wanaweza kufunga idadi kubwa ya mabao. Yani ukiangalia kwenye takwimu za wachezaji wa Yanga, hakuna mchezaji wa Yanga ambaye amefikisha goli 10 na kuendelea. Hiyo ni changamoto ukiwa na timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans, una wachezaji ambao mpaka hivi sasa tunaelekea mwishoni mwa msimu, zaidi ya mechi 30 wamecheza, hawajaweza kuzalisha mabao zaidi ya 10. Ni changamoto kwa mtu mmoja, Lakini ukiangalia kuna ambao wamejitahidi kwa kadiri ya uwezo wao. Deus Kaseke amefunga mabao 7. Ukiangalia kina Fiston Abdul Razak hawajafanya kile ambacho walikuwa wanategemewa. Kina Michael Sarpong juzi juzi hapa tulisikia watu wakizungumza kwamba amefikisha miezi 6 bila kufunga bao katika kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kina Yacouba Songne bado hawajakuwa kwenye ile peak ya kuwa washambuliaji bora ambao wanaweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans alama 3 kila mchezo na kuweza kusaidia kuweza kufunga mabao kwa idadi kubwa. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo imekutana nao, na utaona katika mechi nyingi za msimu huu Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakistruggle kufunga mabao. Yani unakuta ushindi na mabao mawili, 1-0 sana. Ukiangalia mechi nyingi zimeisha kwa Yanga kupata ushindi wa bao 1-0. Hiyo ni changamoto, na nafikiri kamati imeweza kuiona hivyo, kamati ya mashindano, kamati ya mambo ya usajili wameweza kuliona changamoto hiyo na wanaishughulikia kadiri jinsi ambavyo wao wana uwezo. Na tumeweza kushuhudia striker huyu Lazarous Kambole naye akitajwa kuwa tayari amekwisha kusainiwa, lakini unamtizama takwimu za Lazarous Kambole akiwa pale Kaizer Chiefs. Tumeona alitokea Zesco United pale nchini Zambia akaweza kusajiliwa, na ilikuwa ni baada ya outstanding performance kwenye msimu mmoja uliopita, na Kaizer wakaweza kumuona na wakaweza kumchukua, na baada ya kumchukua hajakuwa na nyakati nzuri sana katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Wakati kule Zesco alikuwa ni moja kati ya washambuliaji hatari zaidi na akiweka record ambayo mpaka leo haijaweza kuvunjwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick mapema zaidi, yani the fastest hat-trick katika historia ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akifunga dakika 39, 41 pamoja na 43 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni akiwa katika klabu ya soka ya Zesco United, lakini akaweza kusajiliwa kwenda Kaizer Chiefs. Hajakuwa na nyakati nzuri katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, na msimu huu tangu umeanza, licha ya nafasi kuwa finyu kutokana na uwepo wa Samir Nurkovic ambaye tumemuona ni striker kutokea nchini Serbia akifanya mambo makubwa katika klabu ya Kaizer. Kwa hiyo nafasi kwa Lazarous imekuwa kidogo ni yenye changamoto, lakini hajapata fursa katika michezo mingi, lakini pia hajafunga bao lolote kuanzia msimu huu umeweza kuanza. Sio rekodi nzuri kwa forward yoyote, licha ya ufinyu wa nafasi ambao umekuwemo katika upande wake, na tukaona katika historia yake tangu aanze kucheza soka la professional pale Zesco United na vilabu vingine nchini Zambia, imekuwa mara yake ya kwanza kocha wa Zambia kutomjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, the Chipolopolo. Kwa hiyo haijawa rekodi nzuri kwa upande wa Lazarous Kambole, na anataka kubadilisha hivyo na kupata timu ambayo atatumika kwa kipindi, yani atapata nafasi kwa muda, yani unaenda kwenye klabu ambayo una uhakika wa kupata nafasi na utakuwa ni striker tegemeo na unaweza kufanya kupata game time nzuri na hatimaye unaweza kufanya vizuri na kufunga mabao na hatimaye kurejesha ile profile yako kama mchezaji. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Lazarous Kambole anakitafuta hivi sasa, kujaribu kurejea katika basics zake, kujaribu kutengeneza fomu yake irejee vizuri, aweze kufunga mabao, lakini pia aweze kurejesha hadhi yake na hatimaye arejee katika michuano mbalimbali kwenye timu yake ya taifa
Na career yake iweze kuendelea vizuri. Lakini ujio wa Lazarous Kambole ina maana kuna watu wanatakiwa wapewe mkono wa bye bye katika klabu ya Yanga. Tunawazungumzia kina Michael Sarpong, Yacouba Songne, Fiston Abdul Razak na wachezaji wengine Ambao wanacheza eneo la ushambuliaji, lakini pia ambao ni wa kigeni, kwa sababu tunajua ukomo wa kusajili wachezaji 10 wa kigeni upo hapa nchini Tanzania. Nipe comment yako, unafikiri ujio wa Lazarous Kambole unamuondoa nani katika eneo la striking la klabu ya soka ya Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.